Oya Harmonize, ujue ndugu yangu, nimeona clip moja ya Baba Levo anazungumzia kuhusu tour yako ya Marekani. Imeniuma sana. Kiukweli Harmonize, unapenda kuahidi vitu kwa kukurupuka. Sisi kama mashabiki zako tunaumia sana tunapoona mtu kama yule anaongelea kitu ambacho ni cha kweli. Au vipi bana? Kwa sababu kuna kipindi ulienda Tandahimba mwezi wa 12 kama sikosei ile. Ilikuwa 2019. Ukawaahidi watu wa Tandahimba mpaka mwezi wa tatu mwaka unaofuata utaleta Tandahimba FM. Mpaka leo Tandahimba FM hakuna. Ushanaelewa bana? Ukaja ukaenda Dodoma, nakumbuka kwenda kufanya show yako Dodoma. Ulipofika Dodoma ukawaahidi watu wa Dodoma kwamba msanii wa pili atatokea Dodoma, yani msanii wa pili kusainiwa Konde Gang atatokea Dodoma. Mwisho wa siku tumekuja kumwona Country Boy ambaye si wa Dodoma. Au vipi bana? Ukatuahidi kuna albamu yako ya nyimbo 10 ambayo hauta skip hata nyimbo moja. Ile albamu mpaka leo hatujaiona. Nafikiri ile inaweza kukutetea kwa sababu ilikuwa corona, ulituahidi mwezi wa 10 mwaka uliopita. Au vipi bana? Ukaja ukatuahidi mwezi wa saba wapo utamwachia Chidi na Killy, lakini mwisho wa siku tunamwona Killy tu, Chidi hatumsikii mpaka sasa hivi. Sisi kama mashabiki zako wanapofanya vitu kimiemko, unatuvuruga sana kwa sababu tuahidi pia show ya Marekani, utuahidi unatua Marekani, mpaka sasa hivi huko hapa hapa Bongo bado haujatoka. Kwa hiyo usipende kukurupuka bro, usipende kufanya vitu ambavyo hujakuwa navyo kwenye nani tayari, ambavyo bado havijakaa kwenye malengo au vipi, havijakaa kwenye mipango. Unapenda kukurupuka, unapokurupuka unatutia aibu ni sisi mashabiki zako, tunaumia sana. Yaani unafikiri mpaka na tempa nashindwa hata kuongea. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye nakupenda na kukubali, yani naongea kitu ambacho mwenyewe kinaniuma sana bro. Usiwe unakurupuka, vitu vingi unatuahidi ambavyo si vya kweli.